Moja kwa moja kutoka Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania, ninakuletea Mbiu ya Kusini yenye mjumuisho wa habari kemkem. Na hebu tuangazie yale tulionayo katika dawati letu la habari juma hili. Mwenyekiti wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania afanya ziara ya huduma Jimbo la Kati mwa Tanzania. Walei wakutana mkoani Morogoro kwa mafunzo. Katika habari za kimataifa, ADRA yatoa msaada kwa wahanga wa tetemeko la ardhi Uturuki na Syria. Na katika habari za muziki na maburudisho, Echoes of Victory watoa nyimbo zaidi kuwabariki maelfu. Naam, hujambo mpenzi mtazamaji na karibu sana katika Mbiu ya Kusini yenye mjumuisho wa habari za kusisimua, matukio, mijadala, tafakuri pamoja na muziki. Na mimi ni Spora Mseli Molontalima nikiwa hapa Hope Media STU. Mwenyekiti wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania, Mchungaji na Daktari Godwin Lekundayo amefanya ziara ya huduma katika Jimbo la Kati mwa Tanzania. Tunaungana na Paul Mushi aliyetuandalia taarifa zaidi.
Kila mmoja kabla hajafika waliambiwa kila mmoja aalike watu aliowatembelea. Siku ilipofika, mchungaji yule yule akatoa wito, kila mmoja asimame mbele na wale watu ambao amewaalika. Mzee mmoja wa kanisa ana wawili, mwingine ana watatu, mchungaji mwenyewe haieleweki ana wangapi. Yule dogo alikuwa na watu wengi karibu kama sisi 30 na kitu, watu wazima na ambao wanasema huyu mtoto ndiye ametualika, na sisi tulivyoona mzigo alionao moyoni tumeamua kumfuata popote. Imekuwa siku ya pekee leo tulipopata nafasi ya kukutana na wachungaji wa kanisa letu katika mkoa wa Dodoma na wilaya ya Kiteto, lengo kubwa likiwa ni kuwatia moyo. Unafahamu wachungaji nao wanahitaji kuchungwa. Kadri ambavyo wachungaji wanawatembelea washiriki na kuwatia moyo, lakini hata wao nao wanafurahia wanapopata mtu kiongozi au mtu yeyote anayewatia moyo katika huduma wanazozitoa. Na tumetiwa moyo kuona wamehudhuria kwa wingi. Limekuwa jambo zuri na la pekee, maana wachungaji ni wito, uchungaji ni wito, na wanapozunguka hivi na vile kuna changamoto wanakutana nazo, lakini wanapopata nafasi ya viongozi wao kama mimi mwenyekiti wa union kuwatembelea na kuwatia moyo, nirudie tena, lakini zaidi ya yote kuwakumbusha majukumu yao kama wachungaji, inawafanya waweze kwenda kuendesha huduma zao kwa namna iliyo bora zaidi na kwa ueledi zaidi. Jambo la muhimu na la pekee ambalo hatuwezi kusahau ni kuwa kanisa letu katika division ya Afrika Mashariki na ya Kati, ama eneo la Afrika Mashariki na ya Kati, limekusudia kuwafanya washiriki waongezeke mara mbili. Na hivyo tunapokutana na wachungaji hivi na tunapoongea nao na tunapeana masomo ya kutiana moyo, baadaye inawafanya waweze kutoka wakiwa na nguvu mpya, ni kana kwamba wanapata chaji nyingine tena, ili wakafanye kazi yao kwa ufanisi na waweze kuleta matunda mengi zaidi hata ya mara mbili ya washiriki walio nao. Tumewasihi wasiache kwenda kuwatembelea washiriki katika nyumba zao, katika miji yao, maana kwa hakika ndio siri moja kubwa ya mafanikio ya mchungaji. Anapowatembelea washiriki, anapata kufahamu haja zao halisi, tofauti na anavyohubiri tu mimbarani, alafu baada ya kuhubiri kuwashika mkono akiwaambia Mungu akubariki, Mungu akubariki. Na hivyo tunawaombea wachungaji wetu, tukiwaombea washiriki waendelee kushirikiana katika kujengana na hatimaye waweze kuwaongeza wengine wengi kujiunga na kanisa.
Ujio wake katika jimbo letu kwa kweli umekuwa na manufaa makubwa.
Kwa sababu tumeligawanya jimbo hili katika kanda mbili, kanda ya Dodoma pamoja na Kiteto, lakini pia kanda ya Iringa, ambapo katika kanda hizi zote kiongozi wetu huyu ameonana na wachungaji wote. Kumbuka ya kwamba wachungaji ni walishaji wa neno la Mungu katika mitaa wanayoiongoza. Lakini ukiangalia wao wanalishwa na nani? Mbali ya kwamba wanakuwa na muda wa kusoma neno na kuandaa mahubiri mengi, lakini wao kama washiriki wanavyohitaji kulishwa na wachungaji hawa, hawa wachungaji nao wanahitaji kulishwa. Kwa hiyo ujio wa kiongozi wetu, askofu wetu Mchungaji Lekundayo, utakuwa na impact kubwa. Umewaamsha wachungaji kiroho, umewatia shime. Na ona jinsi alivyowasisitiza kwa ajali washiriki, kuwatembelea, kuomba nao na kuwatia nguvu ili wajiandae kwa marejeo ya Kristo. Kwa hiyo tunategemea na tunataraja kubwa ya kwamba ujio huu na haya ambayo ameyatoa kuasa na kuwatia moyo wachungaji wetu yatakuwa na impact kubwa. Wachungaji nao wanapotoka hapa wataenda kuyafanyia kazi. Ni kana kwamba amekuwa tu akiwakumbusha, maana huu ndio wajibu wa kichungaji, kuwatembelea washiriki.
Hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya ujio wake. Ukweli ni kwamba umetutengenezea taswira nzuri ya kujibidisha katika kazi, na binafsi nimefarijika pia kukutana naye, kwa sababu tangu miaka mingi iliyopita hatujawahi kutembelewa na kiongozi wa namna hii kwa ajili ya kututia moyo, lakini leo tumefurahi sana kwa ajili ya ujio wake. Umekuwa ni mbaraka mkubwa sana katika maisha yetu.
Ziara hii ya mwenyekiti imekuwa nzuri sana, imenibariki sana, hasa kwa ujumbe aliokuwa anautoa, jinsi alivyokuwa anatupiga charge kwa ajili ya kufanya kazi. Amenibariki sana. Nimekaa kanisani muda mrefu, lakini kumbe kila siku mambo yanabadilika na mambo yanakuwa mazuri zaidi kadri unavyoendelea kupata viongozi wazuri kama huyu. Wanapokuja kuongea na wewe wanakutia moyo sana.
Mikakati yetu ambayo kwa miaka hii mitatu ni kuhakikisha kwamba kwanza tunaongeza washiriki, lakini pia tuna mikakati ya namna ya kuongeza washiriki pamoja na mahubiri ya mlipuko ambayo yataanza kufanyika mwezi wa 6 kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 16. Kwa hiyo hiyo ni baadhi ya mikakati ambayo itatusababisha kuongeza washiriki, lakini pia tuna sabato za wageni ambazo na zenyewe zimepangwa. Kwa hiyo tumejisikia vizuri sana. Kwa kweli wito wangu kwa washiriki ni kwamba tuungane pamoja ili kujenga ufalme wa Mungu. Lakini pia hata watumishi, hebu tuungane kuifanya hii kazi ya Mungu kwa uaminifu, kutimiza majukumu yetu ambayo Mungu ametuita kuyafanya. Kwa hiyo tukiungana watumishi wote, tutafanya kazi ya Mungu kwa uaminifu, lakini pia tutatimiza malengo ambayo Mungu ameyakusudia kwetu.
Aidha, Mchungaji Lekundayo amefanya ziara hiyo pia mkoani Iringa, ambapo alizungumza na wachungaji na baadaye kutembelea shule ya Iringa Adventist kuona maendeleo ya shule hiyo ambayo jimbo limeandaa mpango wa kutoa sadaka ya kuiongezea nguvu kiutendaji.
Tuna tukio kubwa sana la jimbo zima la kati mwa Tanzania kwa ajili ya utoaji wa sadaka ya kuisaidia shule yetu ya Iringa, shule ya sekondari Iringa, ambayo katika jimbo hili ndiyo shule tu ya pekee ya jimbo. Wenzetu kwingine wana shule mbili tatu, sisi tuna hii moja tu, lakini kwa neema ya Mungu tunapoenda kuisaidia ili iweze kusimama, tutapata na nguvu ya kuanzisha na shule zingine.
Ziara hiyo ilihitimishwa jijini Dodoma kwa kuweka wakfu makanisa mawili, kanisa la Msangalale na kanisa la Kizota.
Malango yanapaswa yaachwe wazi, maana kanisa hili sio letu wenyewe, ni la wanadamu, ni la watu wote. Ndio maana huna haki kumzuia yeyote asiingie kusali humu. Ndio maana watu hawalipi chochote ili waingie kusali humu. Na zaidi ya hivyo, wanapoingia, kama hili fungu lilivyosema, wanamletea Mungu hazina, zawadi na hazina zao. Wote wanapaswa wamletee Mungu zawadi na hazina. Huwa mara zingine tunakosea, tunadhani zaka inatolewa na wale waliobatizwa ama walioamini. Zaka, kila mwanadamu anapaswa aombwe atoe zaka kwa kile alichobarikiwa kwacho, kwa sababu Mungu ndiye aliyembariki. Kwa hiyo zaka haiendani na kwamba nimebatizwa sijabatizwa. Wachungaji wangekuwa wajasiri, wangechukua zaka kwa kila mwanadamu.
Maana vyote walivyo navyo ni vya Mungu. Na kwa hivyo kwa maneno hayo sasa tunakata utepe, tuingie ndani, tutatangulia sisi tunaohudumu, tutaenda kusimama kule mbele. Sote kadri tulivyojikusanya tutaingia ndani kama ishara kwamba tuko tayari kumkabidhi sasa Mungu jengo hili kuanzia leo liwe la kwake. Na kule ndani nitaeleza zaidi linakuwa la kwake kwa vipi. Mungu atubariki. Na sasa naukata utepe ili tuweze kuendelea.
Wanapokata utepe pamoja na askofu wetu wa jimbo wanashika na mhazini wetu, utepe unakatwa, vigelegele.
Nikiripoti kutoka jimbo la Kati mwa Tanzania, ni mimi Paul Mushi.
Asante sana Paul Mushi kwa taarifa hiyo. Na mtazamaji, usisahau kututembelea mtandaoni kupata taarifa zaidi na kutoa maoni yako katika akaunti zetu zinazoonekana kwenye runinga yako. Na tunaendelea kusonga mbele na taarifa yetu ya habari kutoka hapa Hope Media STU. Na hivi sasa tutupie macho habari zingine zilizotufikia katika dawati letu la habari juma hili. Jimbo la Mashariki Kati mwa Tanzania limefanya semina kwa wainjilisti walei kwa juma moja, lengo likiwa ni kujifunza mbinu mbalimbali za uinjilisti ili kuboresha kazi ya utume. Tunaungana na Benedicto Ntinda aliyetuandalia taarifa zaidi.
Wiki hii tumekuwa na tukio kubwa na la pekee la mikutano ya uamsho ya wainjilisti walei ambayo imefanyika katika eneo la Morogoro mjini. Mikutano hii ambayo ilikusudia kuleta uamsho kwa walei kwa conference nzima imehudhuriwa na watu wastani wa watu 650 kila siku. Tumejifunza juu ya saikolojia ya uinjilisti, tumejifunza juu ya mambo ya shule ya Sabato, namna ya kuendesha darasa la lesoni, lakini tumejifunza kufungua kazi katika maeneo mapya. Tunategemea kwamba watu wote waliohudhuria mahali hapa wataenda kuwa wainjilisti wazuri, wakifanya milipuko sehemu mbalimbali ya uinjilisti kwa kupeleka kile ambacho wamekipata katika eneo hili.
Kwa ujumla mimi ni mdau wa mikutano hii ya walei kwa miaka mingi, lakini mkutano huu wa mwaka huu umekuwa ni mkutano wa pekee sana. Umekuwa na mahudhurio makubwa, umekuwa na changamoto za namna nyingi za kujifunza kutatua changamoto za ulei, kitu ambacho kimeleta picha mpya katika maisha yangu. Na ninamshukuru Mungu, pamoja na kwamba ni kipindi ambacho ni kigumu, kipindi cha kilimo, lakini pia tumeweza kutoka na wajumbe watano katika mtaa wetu wa Mahenge, jambo ambalo ni kitu kigumu sana katika kipindi hiki. Tumejifunza vitu vingi. Tumejifunza namna ya kuingia na kuhubiri maeneo mapya, tumejifunza namna ya malezi katika maeneo mapya, tumejifunza mbinu mbalimbali za ujasiriamali na tumetengeneza vifaa mbalimbali ikiwepo sabuni, mafuta, rosheni, vitu ambavyo vinaweza kumsaidia mlei kujipatia kipato katika maeneo mapya. Ninatamani sana kuwashauri na kuwatia moyo wale wote ambao wanasita katika mikutano hii. Niwatie moyo kwamba mnaposikia ikitangazwa mahali popote, hudhuria, maana Mungu wetu ni Mungu wa namna zote, nyakati zote, wakati wote. Mungu wetu sio wa kiangazi pekee, Mungu wetu ni wa majira yote. Wote tuliofika hapa tumebarikiwa na tunamshukuru Mungu. Tumeondoka tukiwa tumejazwa nguvu za utendaji, na tunashukuru sana kwamba mikutano hii inaamsha, inainua na inatutia nguvu za kusonga mbele. Ninakualika unayenitazama na kunisikiliza katika mikutano ijayo, usikose na Bwana atakubariki.
Katika mikutano hii tumejifunza vitu vingi vingi sana. Tumejifunza habari ya kuingia nyumba kwa nyumba. Tumejifunza habari ya kufufua kazi upya ili twende kwa kasi zaidi ili Yesu aweze kurudi. Lakini pia tumejifunza habari ya kulea washiriki wanaopotea ambao hawajulikani walipo. Lakini pia tumejifunza kulea washiriki wapya. Lakini pia tumejifunza ujasiriamali. Lakini pia tumejifunza namna ya kukatisha watu shauri. Lakini pia tumejifunza namna ya kuwaendea watu kwa watu mahitaji maalum, kwa mfano walemavu na watu wa namna hiyo. Kwa tumejifunza vitu vingi sana. Tumejifunza vitu vingi sana. Lakini pia tumejifunza namna ya saikolojia. Tunapokwenda kuhubiri tunakutana na watu wa aina mbalimbali. Wakati mwingine hili kundi maalum limesahaulika, lakini pia tumejifunza mbinu za kuwaendea hao watu wa kundi maalum.
Kwa hiyo tumejifunza vitu vingi, tumepata mbinu nyingi sana za kuendea watu wa aina zote. Kwa hiyo ninawashauri kama siku nyingine taarifa zikija makanisani mwetu juu ya kuja kusikiliza mikutano kama hii, tujitoe kwa wingi. Haijalishi umelipiwa na kanisa au hukulipiwa na kanisa, tunaomba tujitokeze kwa wingi ili kujua mbinu za namna ya kuendea watu kwa ajili ya mwaliko wa Yesu Kristo kuja mara ya pili.
Asante sana Benedicto Ntinda kwa taarifa hiyo. Na hivi sasa tunaelekea kule jimbo dogo la Ziwa Tanganyika ambapo zaidi ya wainjilisti wa vitabu 247 wamehudhuria semina ya uinjilisti katika jimbo dogo la Ziwa Tanganyika na kisha kufanya uzinduzi wa kitabu cha utume ambapo zaidi ya nakala 1000 zimewekwa wakfu tayari kugawanywa. Tunaungana na mchungaji Joseph Chengula aliyetuandalia taarifa zaidi.
Shukuru sana wote ambao tumeshirikiana katika uzinduzi wa hiki kitabu. Na sasa kwa kuwa tumeimba wimbo wa kusambaza kitabu hiki, vitabu tunavyo vimeshafika tayari. Baada ya Sabato, sisi tuliotoka mbali, wachungaji tulioko hapa na watendakazi wengine, basi niombe baada ya Sabato kila mmoja sasa aondoke na vitabu anavyohitaji kwenda kusambaza. Bwana awabariki. Asante.
Lengo kubwa la kukutana katika mkutano huu, kwanza kabisa ni kupata mafunzo mahususi yanayotusaidia wainjilisti wa vitabu katika kufanya kazi yetu vizuri ya uinjilisti katika maeneo yetu. Na hivyo nitoe wito kwa waumini, nitoe wito kwa jamii, wakati wa kuzinduza kitabu hiki wawe tayari kushirikiana na timu kubwa ya wainjilisti wa vitabu kwa ajili ya kukisambaza na kukipeleka. Ninaamini ya kwamba mikutano hii pia itakuwa ni sehemu ya kunoa timu ya kazi katika upande wa kusini na kuandaa vyema wainjilisti kufanikisha kazi ya utume kwa miaka hii ambayo Mungu ametupatia. Naamini wewe mtazamaji na msikilizaji utashiriki pamoja nasi katika programu hizi.
Hapa tumekuwa na mkutano huu mzuri wa wainjilisti ambao wamekuwepo hapa, jeshi kubwa. Kwa hiyo tulikuwa na mkutano wa mafunzo kwa wainjilisti wa vitabu, na wainjilisti wamefurahia sana kupata elimu kama hii, mafunzo ya kuwasaidia katika kazi, na wameondoka wakiwa na nguvu kubwa ya kumtumikia Mungu katika kazi hii ya pekee. Hapa tumekuwa na wainjilisti 120 katika jimbo hili la Lake Tanganyika, lakini kutoka kule Mbeya ni watu 127. Ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu tumekuwa na wainjilisti wengi na tumekuwa na viongozi hapa wengi wa kutoka Union yetu ya Kusini mwa Tanzania.
Kiupekee leo tumefanya uzinduzi wa kitabu cha Pambano Kuu, kitabu ambacho kinaonyesha namna ambavyo Yesu anavyopambana na muovu na Yesu akiwa mshindi. Na hivyo kitabu hiki kinaonyesha ushindi wa Yesu, na wale wote wanaomtegemea Yesu watakuwa washindi kama ambavyo Yesu alivyomshinda muovu Shetani. Kwa hiyo ni kitabu cha pekee sana ambacho kila mmoja anapaswa kukisoma ili aweze kuwa mshindi wa dhambi.
Leo tulikuwa na uzinduzi wa kitabu hiki cha Pambano Kuu. Binafsi nimefurahi sana kwa sababu kitabu hiki kimekuwa ni mbaraka sana kwa watu wengi. Ni kitabu kitakachookoa maisha ya watu wengi. Tunamshukuru Mungu kwa sababu kimefika, ni muda mwingi kimetafutwa, lakini nina matumaini kwamba watu wengi watabarikiwa kupitia kitabu hiki.
Asante sana mchungaji Joseph Chengula kwa taarifa hiyo. Na tukiwa tumesalia huko jimbo dogo la Ziwa Tanganyika, watu 94 wamebatizwa katika kanda ya Katavi kufuatia mkutano wa Injili uliofanyika kwa njia ya redio kwa majuma matatu. Tunaungana na mchungaji Benson Mwashinga aliyetuandalia taarifa zaidi.
Kumchagua Bwana Yesu kwa Mwokozi wako. Mimi leo hii nakubatiza katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Kwa muda wa siku 21 tumekuwa na mahubiri kwa njia ya redio, na ambayo katika kanda hii ya Katavi watu wamekuwa wakisikiliza neno la Bwana likitolewa. Na hiki tunachokiona ni mavuno tu ya sehemu ya redio ambayo ilikuwa inafanya kazi. Kumbe kwa Mungu kunawezekana, hakuna ambacho kinashindikana. Wito wangu kwa washiriki ni kwamba tusikwame, tuendelee kusambaza Injili. Kwa njia hii tutaleta ile malengo tuliyojiwekea kwamba washiriki mara mbili katika Katavi, na najua kabisa hili litawezekana. Hii ni dalili tu ya manyunyu, bado masika yanakuja.
Nimebatizwa katika ubatizo wa leo. Ninamshukuru Mungu kwa ubatizo huu na nafurahi sana kwa furaha kuu. Waje wabatizwe katika muda huu uliobaki, tunawakaribisha sana.
Kilichonivutia, mafundisho yalikuwa yakitolewa kanisani na nimevutiwa sana yale mafundisho, na hasa somo lilonivutia mpaka leo nikajitoa na nikamkubali Yesu, nikaingia nikabatizwa, ni somo la ubatizo lilinigusa. Basi nilivyojifunza kupitia mahubiri ya mchungaji Msema katika redio ile ya hapo Mpanda, basi nilisikia somo la ubatizo likanigusa, basi nikafanya maamuzi ya kubatizwa. Leo hii nimebatizwa hapa Mpanda.
Kwa kweli nimebarikiwa kusikiliza kipindi hiki cha mafundisho yaliyokuwa yanafundishwa katika redio ya Pamoja FM. Mambo yaliyonibariki pia ni pamoja na kwamba injili iliyokuwa inahubiriwa mahali pale iko tofauti kabisa na injili nyingine kwa namna jinsi zilivyokuwa yanahubiriwa.
Asante sana Mchungaji Benson Mwashinga kwa taarifa hiyo, na hakika Bwana ametukuzwa kwa watu hao waliompokea Yesu kupitia mahubiri kwa njia ya redio. Na juma la uwakili limekamilika na waumini wameonyesha mwitikio mkubwa kwa masomo yaliyotolewa, ambapo mwaka huu masomo hayo yalijikita katika kutoa vyote kwa Yesu na kufuata kielelezo kwa waliotangulia katika imani. Tunaungana na Rebecca Dennis aliyetuandalia taarifa zaidi.
Ukiona unakwenda, ukiona unafanya mambo katika kazi ya Mungu na watu wanasema haleluya, Bwana Mungu ametukuzwa kupitia wewe, usije ukanyanyuka ukajaribiwa ukasema ya kwamba kama sio mimi kisingefanyika chochote. Nataka nikuambie wewe ni sifuri.
Akizungumza na Mbiu ya Kusini, Mwinjilisti Josephat Mpeka amesema majuma haya yamekuwa na faida kwa waumini kwani yamekazia uwakili katika upana wake na hivyo kuleta mabadiliko katika hali za kiroho na maisha kwa ujumla.
Tumekuwa na juma la pekee sana hapa na masomo ya aina yake, masomo ambayo yalikuwa yanatuhimiza ama yana kichwa kinachosema kujitoa kwa Yesu tukifata vielelezo vya watangulizi wetu katika imani, kujitoa kikamilifu. Na kwa kweli tumeona juma lenye mibaraka mingi sana. Toka Sabato tumekuwa hapa mpaka leo tunapokamilisha juma hili la uwakili, limekuwa juma la mibaraka mikubwa sana. Kwa kweli mwaka huu mianzo kabisa ya mwaka tumekuwa na mafundisho haya ya kujitoa kwa Yesu, na kwa namna hii tunaona upana na umuhimu wa kuendelea kujitoa kwa Yesu. Na kwa kweli tuseme tu kwamba viongozi wetu wa division wameandaa masomo haya kwa uzuri zaidi na yamekuwa mbaraka sana kwa makanisa yetu. Lakini naona uwakili umechukua upana wa mambo ya maelekezo katika nyanja mbalimbali za kujifunza juu ya uwakili. Watu wengi wakisikia majuma haya ya uwakili wanadhani ya kwamba tutafundisha juu ya zaka na sadaka, tutafundisha habari ya matoleo. Lakini nimeona katika juma hili tumekuwa na upana sana. Tumejifunza namna wanafunzi wa Yesu walivyojitoa kikamilifu kwa Yesu, wakatoa mitumbu yao, lakini na wao pia walijitoa kwa Yesu. Lakini tumejifunza zaidi juu ya kafara ya Yesu kwamba yeye ndio mtoaji mkuu, na kwa ajili ya kafara yake sisi tunapata msamaha wa dhambi. Lakini tumejifunza pia juu ya namna ambavyo kwa kweli tunapaswa kufuata vielelezo kama vakina Ibrahim, namna walivyotoa maisha yao, waliotoa watoto wao kwa Bwana, japo Bwana ndio aliyekuwa amewapatia. Kwa hiyo tunapozungumzia uwakili, hatuzungumzii tu juu ya utoaji wa fedha na sadaka zetu. Tunazungumzia kutoa muda wetu. Kama somo la Alhamisi tulijifunza sana juu ya kutoa muda wetu kwa ajili ya kufanya wengine kuwa wanafunzi. Na kwa namna hiyo tunazungumzia muda wetu, tunazungumzia mionekano yetu, tunazungumzia upana wake katika hali ya uwakili. Lakini nimeona Kwamba katika mwaka huu tumekuwa na mafanikio sana, hasa kwenye kutembelea. Tumekuwa tukitembelea watu katika juma kama hili, tukiwatia moyo katika ofisi zao na katika sehemu zao za biashara. Kwa kweli imekuwa mbaraka mkubwa sana.
Eliseusi Mtenga ni miongoni mwa wazee wa kanisa la Manzese alisema juma hilo limekuwa la pekee kwao kwani limewapa waumini nafasi ya kujitoa upya na kujiweka wakfu kwa kazi ya Bwana.
Imehitimishwa na kufanya viapo vya uwakili ambavyo kwa namna moja nyingine tumejitoa tena wakfu kama kanisa katika kuwa mawakili wa Bwana katika nyanja zake zote. Lakini juma hili limekuwa na mafanikio kwenye maeneo mengine pia, kwa sababu watu walipata nafasi ya kutembelewa. Kamati ya uwakili na maendeleo ya kanisa ambayo ilikuwa ni wasimamizi wa juma hili wakishirikiana na kamati ya maombi ya kanisa ambayo imekuwa ni muhimili wakati wote kunapokuwa na juma lolote. Kamati ya maombi ya kanisa inashirikishwa katika majuma yote ya maombi katika kanisa hili ya idara zote wakati wanavyoratibu. Lakini kulikuwa na nafasi ya kuwatembelea watu, na safari hii staili ya kutembelea ilikuwa ni ya kipekee, maana ilihusisha kuwatembelea watu katika maeneo yao ya kazi, na hilo ni kitu kilichokuwa tofauti na nyakati zingine ambao watu wamezoea kutembelewa majumbani. Safari hii ikiwa ni kuwatembelea kwenye maeneo yao ya kazi, na ninaamini kwamba kule pia walikuwa wanabarikiwa sana.
Kwa upande wake Bi Haikaeli Furahini, juma hilo limekuwa baraka sana kwake kutokana na masomo yaliyotolewa na hivyo kutoa wito kwa waumini kufanyia kazi yale yote yaliyofundishwa.
Na mshukuru Mungu sana kwa ajili ya juma hili la uwakili. Limenibariki sana kikweli. Kati ya waliobarikiwa mimi ni mmojawapo. Hata nilidiriki kumfuata na mhubiri na kumwambia amenibariki. Tulikuwa na masomo mazuri sana kujitoa kwa kutoa vyote kwa Yesu. Na katika kutoa vyote kwa Yesu tumeangalia pia na wazee wa imani walifanya nini katika kujitoa kwa Yesu. Lakini kitu kikubwa ambacho nilijifunza ambacho kilinigusa sana kwamba hatupaswi kutoa kwa kushinikizwa au kwa promotion. Maana nyingine tunapaswa kutoa kwa sababu tunamjua Mungu, tunamfahamu Mungu na tunampenda. Huo msukumo ndio tuwezeshe kutoa, lakini tusizoee kuhamasishwa kutoa. Tukihamasishwa afu tukahamasishwa tukatoa kwa sababu tumehamasishwa, hatumjui yule tunayempenda wala tunayemtumikia. Hilo linibariki sana. Na pia tunapotoa kwa kuhamasishwa, tunapunguza ile nguvu ya upokeaji wa wale ambao wanakwenda kutenda kile ambacho kilikuwa kinafanyika. Hata nikashangaa kumbe sio tu kwa upande wa sadaka, hata kwa upande wa kwenda kushuhudia. Kama ulitoka kwa promotion, unapunguza nguvu ya wapokeaji wale wanaokwenda kupokea ule ujumbe ambao unaupeleka. Ni kitu kibaya sana. Mungu atusaidie tubadilike katika hilo. Mungu. Lakini kitu kingine ambacho kilisisitizwa ni kuacha dhambi. Tunapodumu katika dhambi inatuharibia utendaji wetu na uaminifu wetu kwa Bwana. Inapunguza na inaharibu wakati mwingine kabisa. Maana sisi ni mawakili kwa watu wengine. Kwa hiyo tunapotenda dhambi, tunapeleka image ya dhambi kwa watu, lakini sio image ya Mungu aliyetuumba anayetaka tumwakilishe kwa watu.
Ni utaratibu wa kanisa la ulimwengu kuwa na majuma ya msisitizo kila mwaka, ambapo mwaka huu masomo ya juma la uwakili yamejikita kujifunza kwa waliotangulia.
Asante sana Rebecca Dennis kwa taarifa hiyo. Na tunaendelea kusonga mbele na Mbiu ya Kusini. Kanisa la Adventista wa Sabato Kinzudi lililoko katika mtaa wa Salasala limefungua tawi jipya la shule ya Sabato katika eneo la Kinzudi Majengo. Hii ikiwa ni mwitikio wa mlipuko wa Injili wa kuongeza washiriki mara mbili zaidi katika kipindi cha utume cha mwaka 2023 hadi 2025. Tunaungana na Baraka George aliyetuandalia taarifa zaidi.
Tawi la shule ya Sabato limefunguliwa na ndugu Mwipa Molontalima ambaye ni msaidizi wa mchungaji mtaa wa Salasala. Ndugu Mwipa amesema ufunguzi wa tawi hilo ni mwitikio mkubwa wa mlipuko wa Injili katika kufikia ulimwengu.
Limekuwa ni wazo la wazee katika kanisa la Kinzudi na kanisa la Kinzudi kwa ujumla kuwa na tawi hili, lakini kwa muda mrefu lilikuwa bado halijafunguliwa. Na katika sabato ya pekee ya leo tawi hili limeweza kufunguliwa kwa ajili ya kuanzisha Kazi katika maeneo haya. Huu ni mwitikio wa mlipuko wa Injili, kwa sababu tumeambia tutakwenda na tukawafanye watu kuwa wanafunzi, na kanisa la Kinzudi limeanza kwa vitendo. Leo tunamtukuza Mungu, wameitikia ule mlipuko wa Injili kwamba wanashiriki, kila mshiriki anakuwa na sehemu ya kufanya kazi, na wanashiriki wameshiriki katika kujilipua leo kuanzisha kazi katika maeneo haya ili watu wapate kumfahamu Kristo.
Lakini pia tuna mkakati mkubwa unaoendelea kwa ajili ya kupata uwanja wa kanisa ili hatimaye kuwepo na kanisa rasmi huku, kutengwa kanisa rasmi ili kusudi kazi ya Injili iweze kupanuka kama ilivyo mkakati na moto wa Injili katika mwaka huu 2023. Kwa hiyo mpango wetu huo tunamwomba Mwenyezi Mungu atusaidie ili uweze kukamilika, na tunaamini kwa sababu ni kazi ya Injili, ni wito ambao Yesu ameuitisha wewe mwenyewe, ameutangaza kwetu, nasi tunaupokea. Tunaomba Roho atusaidie ili kusudi tuweze kukamilisha mpango huu katika eneo hili na watu wengi katika eneo hili waweze kumpokea Yesu.
Naye mkurugenzi wa shule ya Sabato katika kanisa hili ndugu Happiness Daudi amepokea kwa mikono miwili ufunguzi wa tawi hilo ambao utaongeza idadi ya waumini hadi kuwa kanisa.
Tuna imani kwamba ifikapo mwezi wa 4 tunategemea lisiendelee kuwa tawi bali liwe kundi rasmi. Kwa hiyo tunaona jinsi gani kazi ya Mungu inavyozidi kusonga mbele. Kama tunavyoelewa moto wetu wa mwaka 2023 hadi 25 ni jihusishe, Yesu anakuja. Sisi kama kanisa la Kinzudi wana majengo tumejihusisha kwa kutenga tawi, lakini tuna imani kwamba tutafanikiwa hadi kuwa kanisa la majengo.
Kwa upande wao, baadhi ya waumini wameonyesha hisia zao katika ufunguzi wa tawi hilo ambao nao wamekiri kusaidiwa kufikishiwa huduma ya kiroho kwa karibu katika jamii.
Nimefurahia sana juu ya kutengwa au kuanzishwa tawi hili la Majengo kwa sababu ni kazi ya Mungu inaendelea kusonga mbele. Kuhusiana na kazi ya Mungu katika maeneo haya, tumeona kidogo ni mbali na kanisa letu la Kinzudi, na ndio maana tukaamua kuanzisha tawi katika maeneo haya, na tunamshukuru Mungu kwa sababu tawi letu limeanza, na tunaamini ya kuwa kazi ya Mungu itaendelea kusonga mbele na kusonga mbele zaidi, kwa sababu injili inazidi kupanuka. Kuna wengi ambao walikuwa wanashindwa kufika Kinzudi wakielekea katika sehemu mbalimbali, lakini tunaamini kwa sasa, kwa sababu kazi ya Mungu imesogea karibu, tunaamini ya kuwa nao watawiwa kuungana na wengine hapa kwa ajili ya kuendesha kazi ya Mungu. Tunachokitamani zaidi ni kupata kiwanja. Tutakapopata kiwanja, tunaamini ya kuwa kazi ya Mungu itaendelea kudumu katika maeneo haya ya Majengo, na wengi watavutiwa zaidi katika maeneo haya ya Majengo.
Tunawaalika kwa ajili ya michango yenu na kwa ajili ya kuweza kusapoti kazi ya Mungu katika maeneo ya ujenzi katika maeneo haya. Mungu awabariki mnapojitoa na mnapoweza kufanya kwa ajili ya kuweza kutenda kazi tukiwa pamoja tukijihusisha katika kazi ya Mungu.
Asante sana Baraka George kwa taarifa hiyo. Na hivi sasa tunaelekea kule jimbo la kusini mashariki mwa Tanzania ambapo chama cha wachungaji jimboni humo kimefanya kongamano la Biblia katika kanisa la Waadventista wa Sabato Temeke, lengo likiwa ni kuwasaidia waumini na wachungaji kusimama katika yale yaliyo msimamo wa kanisa na katika masuala mbalimbali ya utendaji. Tunaungana na Mtambo Mngereza aliyetuandalia taarifa zaidi.
Tunakuwa na Bible Conference ili iweze kuwasaidia katika namna ya kusaidia makanisa na hata kumsaidia mchungaji katika utendaji wa kila siku katika uongoaji wa roho. Sasa kwa Bible Conference hii kuna masuala muhimu ambayo yanakuwa yanajadiliwa pamoja na masuala mengine ambayo yanakuwa masuala mtambuka. Kuna watu wanapindisha labda katika uelewa wa Biblia au kwa nia zao wanaozifahamu wao. Kwa hiyo tunapokutana katika mkutano huu wa Bible Conference tunajadiliana, lakini baadaye tunabaki katika msimamo wa kanisa, tunabaki katika msimamo wa neno la Mungu ambao sasa tunakuwa kitu kimoja kama kanisa la Waadventista wa Sabato. Kwa hiyo niwaombe tu kwamba tuendelee na mkutano huu vizuri, lakini zaidi ya yote uweze kuwa chachu kwa ajili ya mikutano mingine zaidi.
Ili tuweze kuwa na uelewa moja, kwa sababu tusipokuwa na uelewa moja tutaweza kuchanganyana na kuchanganya waumini wetu, na baadaye mambo hayawezi kuwa mazuri.
Nia na madhumuni ni kuwaandaa watu kwa ajili ya kukamilisha Injili. Yesu anakuja, jihusishe. Sasa tunafanyaje? Tunataka yale maswali ya mafundisho ambayo yana changamoto fulani yanatusaidia ili kwamba tunapopeleka ujumbe wetu tupeleke ujumbe sahihi, ili watu wawe na imani sahihi ambayo inawafanya wanaposhirikiana na Yesu basi wanakuwa na matokeo sahihi.
Nimeona ina muhimu mkubwa sana kwangu, kwa sababu tumejifunza namna mbalimbali za kuweza kumfahamu Mungu. Tunapokuwa peke yetu huko makanisani, mnaweza mkawa mnafahamu vitu, lakini kumbe mnazifahamu kwa maana ambayo haijatakiwa. Roho Mtakatifu ndio hitaji kuu la kanisa sasa, lakini watu wengi hawafahamu kitu kama hicho. Kwa hiyo hitaji letu washiriki na washauri kila mmoja iliwe ni kuomba Roho Mtakatifu kila siku.
Masomo haya yametufafanulia kwamba ni wajibu kutoa zaka na sadaka kwa kuwa ni agizo la Mungu, aliagiza tangu enzi zile za wana wa Israeli walipoambiwa kwamba wamrudishie 10% Mungu na yeye atawabariki zaidi.
Naam, asante sana Mtambo Mngereza kwa taarifa hiyo. Na taarifa hiyo sasa inatupa nafasi ya kuelekea kivulini. Na chini ya kivuli juma hili tutakuwa naye Baraka George. Ni nini ametuandalia? Hebu tujiunge naye kufahamu mengi zaidi.
Naam, Kivulini leo inatoka katika kanisa la Waadventista wa Sabato Mivumoni. Hapa ni tumekuja kwa ajili ya ibada na leo ni siku maalum kwa ajili ya wanawake ulimwenguni wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Nami nimepata nafasi nzuri ya kuzungumza na mke wa marehemu Mchungaji Michael Tokaniki. Tuko naye hapa kuzungumza machache namna ambavyo wameweza kufanikiwa kusherehekea siku hii maalum kwa ajili ya wanawake. Mama, habari ya uzima?
Nzuri, habari yako?
Salamu kabisa. Unaweza ukasogeza kipaza chako hapo karibu. Sawa mama, unaweza ukatueleza unajisikiaje kushiriki siku ya leo kwa ajili ya wanawake ulimwenguni?
Mimi kwa siku hii ya leo najisikia vizuri, maana imekuwa ni siku ya wanawake kanisani, na haitoshi, imekuwa ni siku ya wanawake ulimwengu mzima, hata kwa kanisa na kwa serikali pia. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba vimegongana wote mahali popote wanawake walipo, imekuwa ni siku ya furaha, na sisi wenyewe katika kanisa letu la Mivumoni tumefurahia sana. Kama mlivyotuona, tulijipanga, tulijiandaa tukisubiri siku kama hii ya kutiana moyo na kutiana shime kwa ajili ya kazi ya Bwana katika kanisa la Mivumoni kwa upande wa wana wa kike.
Binafsi yako unajisikiaje wewe kama mwanamke kushiriki katika tukio hili ambalo ni siku maalum kwa ajili ya tu ya wanawake?
Kwa mimi binafsi nimejisikia vizuri kwanza kuhudhuria pamoja na wanawake wenzangu na sabato ya leo ambayo Mungu amenisaidia na mimi nikaamka nikaja kanisani kwa furaha na shangwe nikiwa na matumaini ya kwamba naenda kukutana na wanawake wenzangu katika kanisa mahalia la hapa Mivumoni Central.
Sawa, tumepata taarifa ya kwamba wanawake ni jeshi kubwa, na pengine nyinyi mmejipangaje sasa katika kuhakikisha pia kazi ya Mungu inasonga mbele?
Wanawake ni jeshi kubwa katika hususan katika kanisa letu la Mivumoni kwa ujumla mtaa wa Wazohiri. Nadhani niseme kwamba tuko mbele sana kwa wanawake kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu. Tunajitoa kikamilifu kwenda hapa na pale kusaidia wahitaji, kuwaona wagonjwa, kuwaombea. Na sisi wenyewe kama wanawake kwa kweli hatuna ubaguzi, tunapendana, tunasaidiana, tunaombeana.
Amina. Pengine kwa faida tu ya mtazamaji, ni yapi ambayo mnayoyafanya katika siku hii maalum kwa ajili ya wanawake?
Ambayo tunayafanya, niseme tu kwamba Tumejipanga hata ya mchana wa leo au jioni hii, kuna vipindi vitaendelea kuongozwa na kufundishwa kupitia idara ya wana wa kike. Kama mungewahi hata asubuhi, tangia shule ya Sabato wana wa kike ndio waliosimamia uimbaji ule, walisimamia lesoni na kisha tukamaliza tukaingia huduma kuu.
Sawa, pengine una ujumbe gani sasa kwa wanawake wenzako ambao wanakutazama hivi sasa, lakini pia waumini kiujumla? Nini unatamani waambie siku ya leo, siku maalum kwa ajili ya wanawake?
Kwa siku maalum ya leo, ambacho naweza kuambia wanawake wenzangu mahali popote walipo ni kujitoa tu wewe yeye kama mwanamke kwa ajili ya kuamka kufanya kazi ya Mungu.
Naam, asante. Mimi ni kushukuru sana kwa muda wako.
Amina.
Asante kwa kushiriki nasi katika muda mzuri wa Kivulini.
Amina.
Mtazamaji, bila shaka umeweza kumsikia kwa uzuri kabisa mke wa marehemu wa mchungaji Michael Tokaniki, tukuzungumza naye tu machache kuhusu siku maalum kwa ajili ya wanawake ulimwenguni, wanawake wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Bila shaka umeweza kumsikia kwa uzuri na namna ambavyo wamejipanga wao binafsi kama kanisa la Wazoili au mtaa wa Wazoili pamoja na kanisa hili la Waadventista wa Sabato Mivumoni kwa ajili ya kuifanya kazi ya Mungu. Mimi sina la ziada. Asante kwa kuitazama Kivulini. Endelea kubarikiwa.
Asante sana Baraka George kwa habari hizo za Kivulini. Na hivyo sasa, mpenzi mtazamaji, tunakwenda kwa mapumziko mafupi.
Ninaitwa Mchungaji Lupakisyo Mwakobela Mwakasweswe, mkurugenzi wa huduma za vijana na muziki katika Conference ya Mashariki Kati mwa Tanzania ECT. Napenda kukumbusha tu kwamba kuanzia tarehe 12 mpaka tarehe 18 ni wiki la matendo ya huruma, ambapo kauli yetu mbiu inazungumza kwamba matendo yetu yadhihirishwe na upendo tulio nao, upendo kwa vitendo. Tunatambua kwamba makanisa mbalimbali tutakuwa tumeandaa matendo mbalimbali ya huruma, kama ni kujenga nyumba za watu ambao ni wahitaji, tutakuwa tukitoa damu, tukitoa matendo mbalimbali katika vyumba mbalimbali vya watu ambao hawajiwezi. Lakini tarehe 18 mwezi huu wa tatu tutakuwa na tukio kubwa la uchangiaji damu kwa mkoa wa Morogoro katika hii mitaa 7. Tunapenda kuwakaribisha. Tutakuwa na mgeni wetu mkuu ambaye ni mkuu wa mkoa wa Morogoro. Tukio hili kubwa litakuwa hapa katika kanisa la Morogoro mjini hapa katika conference yetu ya ECT. Tunapenda kuwakaribisha sana. Tunapanga kuwa na maandamano ya pekee ambayo yataonyesha jinsi ambavyo tumeguswa na tendo la utoaji wa damu na uchangiaji wa damu. Karibuni sana.
Na mpenzi mtazamaji, asante sana kwa kuendelea kuwa pamoja nami, na tumerejea baada ya mapumziko mafupi. Na hivi sasa nikualike kutazama na kusikiliza maneno ya neema, maneno yanayotoka katika channel yetu ya WhatsApp ya Adventist Review Ministries na kurekodiwa na Rock FM Studio, na zaidi kusoma kwetu na mtangazaji wetu Hamisi Mohamed.
Sauti kali ya mlio wa tahadhari iliyotoka kwenye pembe ilisikika pembezoni mwa mji, ikiwaonya maelfu ya watu waliovurugika. Matangazo ya televisheni yanapamba moto kwa sauti, yakijaribu kutangaza sabuni ya vyombo katika fikra zetu. Katika ujirani, kumerindima kwa kelele za muziki wa sherehe inayoendelea hadi usiku wa manane. Je, hakuna anayeelewa kwamba kimya pia kinaweza kuteka mioyo yetu? Mungu anaelewa kwa kila sauti inayovumishwa kuelekea katika nafsi. Yeye anazungumza kwa sauti ndogo ya utulivu. Wafalme wa Kwanza 19 fungu la 12. Wakati dunia yote inadai kitendo kwa kelele kuwa nunua hiki, chagua kile, mpigie kura fulani, Bwana anatualika kwa maneno yake ya neema akisema kuwa haya, njooni tusemezane, asema Bwana. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji. Zitakapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Isaya 1 fungu la 18. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Mathayo 11 fungu la 28. Neema ni mwaliko wa Mungu wa kunong'oneza, ukitukaribisha katika amani tunayohitaji sana. Jiandae kuwa kimya na mwenye furaha kuliko ulivyokuwa, na udumu katika neema.
Na mpenzi mtazamaji, ninaamini umebarikiwa na maneno ya neema kutoka chaneli yetu ya Adventist Review Ministries, chaneli ambayo inakuletea visa vinavyobadilisha maisha, habari zinazotakiwa katika imani na taarifa za mtindo wenye afya na makala zinazoifanya Biblia ieleweke. Yote haya ni kutoka katika toleo la Kiswahili la gazeti la Waadventista Duniani, likisheheni waandishi kutoka Afrika Mashariki na duniani kote. Waweza kusoma gazeti hili kila mwezi, lakini zaidi kushiriki na marafiki zako kufurahia maneno ya neema ya kila juma, na kisha kujiunga na chaneli hii kupitia namba inayoonekana kwenye runinga yako, na kisha kwenda kwenye moja ya chaguzi zifuatazo. Naam, asante sana Benedicto Ntinda kwa kutuandalia maneno ya neema kwa namna ambayo tunaweza kuyatazama. Na mpenzi mtazamaji, naamini umebarikiwa. Na hivyo basi tunaendelea kusonga mbele na nikushukuru sana kwa kuendelea kuitazama Mbiu ya Kusini. Lakini kabla ya kusonga zaidi, hebu tujikumbushe yale tulionayo katika dawati letu la habari juma hili. Mwenyekiti wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania afanya ziara ya huduma Jimbo la Kati mwa Tanzania. Walei wakutana mkoani Morogoro kwa mafunzo. Katika habari za kimataifa, ADRA yatoa msaada kwa wahanga wa tetemeko la ardhi Uturuki na Syria. Na katika habari za muziki na maburudisho, Echoes of Victory watoa nyimbo zaidi kuwabariki maelfu. Tumerejea mpenzi mtazamaji, na asante sana kwa kuendelea kuitazama Mbiu ya Kusini. Na hivi sasa tunakwenda kutazama habari za kimataifa. Shirika la misaada na maendeleo la kanisa la Waadventista wa Sabato ulimwenguni limetoa msaada kwa wahanga wa tetemeko la ardhi katika nchi ya Uturuki na Syria. Naitwa Kimweri Kanana ametuandalia taarifa zaidi.
Kuwainua wengi maelfu waliokata tamaa kwa kuwagusa kila mmoja kwa kuonyesha upendo kwa vitendo na kuleta tumaini kwao katika majanga, majonzi na kutengwa. Haya yote yamekuwa malengo ya shirika la maendeleo na misaada la kanisa la Adventista wa Sabato ulimwenguni, ADRA. Hivi karibuni, kufuatia tetemeko la ardhi lililoikumba Uturuki na Syria lenye ukubwa wa kipimo cha Richter 7.8 ambalo liliitikisa nchi zote mbili katika mwezi Februari, huku likiua maelfu ya watu na kuwaacha wengine wengi wakiwa majeruhi. Kwa kupitia washiriki na kanisa la Adventista wa Sabato wamejitoa kusaidia nchi hizi mbili zilizokumbwa na matetemeko hayo. Hebu tuchukue wasaa huu kuangalia kwa undani kile ambacho shirika la ADRA kimefanya kazi katika nchi ya Syria. ADRA siku ya leo imetoa na kugawa vyakula vya kopo, mikate, maji na vifaa vya usafi wa mwili. Ni hapa katika msikiti wa Aliaveteri ndani ya Boston. Watu wanaishi hapa msikitini kwa makundi. Watu wengine wanaishi mashuleni, watu wengine pia wako makanisani. Hapa katika msikiti wa Aliaveteri kuna familia zipatazo 70, huku waliohudumiwa ni watu 210. Sasa hivi Hapo katika shule ya Walibu ambapo ni ya jirani kabisa na msikiti katika eneo hilo ni makazi ya pamoja ambapo wanaishi watu ambao nyumba zao zimeharibika na sasa wanalala hapo shuleni. Jana shirika la ADRA limegawa vyakula mbalimbali katika maeneo hayo ambapo familia 95 zilipatiwa msaada huo na kutengeneza jumla ya watu 475 ambao tayari wamekwisha kusaidiwa na ADRA. Tangu mwanzo wa janga hili, shirika la ADRA limekuwa likitoa msaada wa makazi kwa familia zilizopoteza nyumba zao, huduma ya maji safi na salama na vifaa vya usafi, huku timu ya uokozi ya ADRA ikiendelea kufanya kazi na kufanikiwa kuokoa watu 6 na watoto 2.
Asante sana anaitwa Kimweri Kanana kwa habari hizo za kimataifa. Na habari hizo sasa zinatupeleka moja kwa moja kutazama habari za muziki na maburudisho, ambapo juma hili tunakutana naye Baraka George ambaye ametuandalia mengi zaidi kuhusu kikundi cha uimbaji cha Echoes of Victory ambao wameendelea kuwabariki wengi, na idadi kubwa wanachama hao wa kikundi hicho wamewekeza muda wao na nguvu katika kuhakikisha ulimwengu unabarikiwa na uimbaji. Na hivyo basi tuungane naye Baraka George kusikia mengi zaidi.
Na asubuhi katimizwa ahadi, mwili ulokufa kafufuka.
Asante sana Spora Mseri. Karibu sasa katika muziki na maburudisho, nami ninaitwa Baraka George. Leo katika muziki na maburudisho tunacho kikundi kizuri cha uimbaji. Kikundi hiki kinafahamika kwa jina la Echoes of Victory, moja kati ya vikundi ambavyo vinafanya kazi nzuri za uimbaji, na leo naenda kutubariki na wimbo unaosema Haleluya. Kikundi hiki kimewabariki wengi, nami ninatamani leo ubarikiwe kupitia nyimbo ambazo wanaenda kuimba.
Haleluya, sifu aloniweka huru. Haleluya, kifo kimeshashindwa, umevunja vifungo na wokovu ni wako, Yesu tumaini langu. Haleluya, sifu aloniweka huru. Haleluya, kifo kimeshashindwa, umevunja vifungo na wokovu ni wako, Yesu tumaini langu. Na asubuhi katimizwa ahadi, mwili ulokufa kafufuka. Simba wa Yuda akatamka, kifo hakipo tena. Na asubuhi katimizwa ahadi, mwili ulokufa kafufuka. Simba wa Yuda akatamka, kifo hakipo tena. Yesu tumaini langu. Haleluya, sifu aloniweka huru. Haleluya, kifo kimeshashindwa, umevunja vifungo na wokovu ni wako, Yesu tumaini langu. Haleluya, sifu aloniweka huru. Haleluya, kifo kimeshashindwa, umevunja vifungo na wokovu ni wako, Yesu tumaini langu. Yesu tumaini langu. Yesu tumaini langu.
Hakika Yesu ni tumaini langu. Bila shaka umeweza kubarikiwa na wimbo mzuri kutoka katika kikundi cha Echoes of Victory. Kikundi hiki kina idadi kubwa ya wanafunzi wanaosoma katika chuo kikuu cha kilimo SUA. Hivyo wanalo lengo kubwa la kuendelea kuifanya kazi hii ya uinjilisti kupitia uimbaji. Hivyo tunapoomba basi tunaweza tukawakumbuka wanafunzi hawa. Mimi sina la ziada, asante kwa kuitazama sehemu ya muziki na maburudisho. Endelea kubarikiwa na Mbiu ya Kusini.
Naam, asante sana Baraka George kwa habari hizo za muziki na maburudisho, na hongereni sana vijana kwa kutoa muda wenu wa ziada kumtumikia Mungu kupitia uimbaji. Na hivyo basi taarifa yake Baraka George inatufikisha mwisho wa taarifa yetu ya habari kwa juma hili, na nikushukuru sana mpenzi mtazamaji kwa kusafiri pamoja nami kuanzia mwanzo hadi mwisho. Lakini pia shukrani hizi nazitoa kwa niaba ya timu nzima ya Hope Media STU, ambao ni Baraka George, Rebecca Dennis Wairaha pamoja na Innocent Wayoga. Kwa pamoja tunakutakia utazamaji mwema wa vipindi vyote vinavyoendelea. Lakini shukrani za pekee kwa wale wote walioshiriki kukuletea taarifa hizi. Kwa heri na Bwana akubariki. Panapo majaliwa tukutane tena juma lijalo, siku na muda kama leo, katika wasaa wa Mbiu ya Kusini. Tunamaliza Mbiu ya Kusini na Mwangwi wa Zaburi. Ni mashairi yake haya Mchungaji Christopher Mwashinga yanayoletwa kwetu naye Mchungaji Mbuti Kusekwa.
Ugumu wa hapa na pale, shida zikikuzengea, ya sasa pia ya kale, mambo yakikulemea, yakikupiga mishale, uchungu kukuletea, usirudi nyuma kamwe, wewe mbele endelea. Ngurumo kali na radi, hofu vikikuletea, kwa wingi bila idadi, mvua zikikunyeshea, yakiharibu mradi unaoutegemea, usirudi nyuma kamwe, wewe mbele endelea. Watu wakikusakama kwa uongo na umbea, wakileta uhasama, mgomo kukugomea, chombo kikenda mrama, kugoma kuelea, usirudi nyuma kamwe, wewe mbele endelea. Wanapokuvunja moyo watu ulowazoea, kwa maneno ya choyo chuki wakichochea, piga konde wako moyo, zidisha kuwaombea, usirudi nyuma kamwe, wewe mbele endelea.